Such assault cases. Now, a day after Coast Region Police Commander Nuno Ali issued a stern warning over laxity in tackling insecurity in Diani, Msambweni OCPD Ahmed Hilo and his OCS have been transferred.
This follows a surge in violent attacks by juvenile gangs, infamously known as Panga Boys, who have been terrorizing residents and traders in broad daylight.
Over the past 5 days, the gang has stabbed and robbed multiple victims, leaving one person dead, as Tobias Chanji now reports.
It's Friday around 1 p.m. when a large group of youth storm a burial ceremony for a boda boda rider who was fatally stabbed on Thursday in broad daylight. In their hundreds, they moved through the area, looting shops and causing destruction, ready to attack anyone in their path.
Immediately tu nimekaribiana nao hivi, huyo wa kwanza akatoa panga. Kutoa panga, mi nikajaribu kukimbia on the other side, nikaanguka. Ile kuanguka nikaanza kupiga nduru, nikashtukizia tu amenikata sikio.
Very young boys, watoto wa class 8, class 7, form 1, form 2, form 3. Wakubwa ni wale wa form 4.
Diani, Ukunda na Msambweni Sub County imekuwa tatizo. Tumekuwa tukiona vijana wakiwa katika vikundi tofauti tofauti ambavyo vyote ni vya uhasama.
The escalating violence prompted Coast Region Police Commander Nuno Ali to convene a crisis meeting between senior police officers and the public to address the gang menace. In response, swift changes in the security command were implemented.
Tafadhalini, Mheshimiwa Tumaini yuko hapa, tunazungumza naye kila siku mtaani mpaka anashangaa, wazee mnani, nimechoka hata hii mambo iseme chana. Mheshimiwa, fanya kazi, usiogope. Kama itabidi tulete GSU hapa Diani, weka curfew kama ile ilifanyika sehemu nyingine kule, tuone ni nini inafanyika usiku na mchana hapa.
County commander nilikupigia, niko Diani police station. Kweli ama si kweli? That was Friday night. That day Friday night. I was here. On Saturday night I was here. Kwa hivyo mimi niko in touch na nyinyi, kazi ifanyike bwana. Mchezo hatutaki. Hatutabembelezana hapa. Hii vijana ndogo ndogo hawezi shinda nyinyi. Kama vijana imeshinda nyinyi, then you have no mandate of you being here. Hamna haja. Mtakuwa wananchi wanakatakata na mko hapa.
And there's fear that the progress made in the tourism industry might come to zero if such a cases will not be curbed. Tobias Chanji, KTN, Kwale County.